Kampuni ya Trade Links and Services imetoa pampu mpya na kuikabidhi kwa wakaazi wa Kiembe Samaki baada ya kugundua usumbufu waliokuwa wakiupata wakaazi wa eneo hilo kwa kukosa huduma hiyo. Meneja msaidizi wa kampuni hiyo ndugu Manthan Shai na afisa mauzo ndugu Hilal Kud wakizungumzia msaada huo wamesema ni kuoneshwa kuguswa na tatizo hilo, huku wakiahidi kuwa wataendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine.
Sawa, tutakabidhiana msaada wetu huu kutoka kwa kampuni ya Tedlink and Parole.
Nimekubali
Wakizungumzia msaada huo, mwenezi wa jimbo la Kiembe Samaki ndugu Kasim Ramadhani na baadhi ya wakaazi wakauelezea kuwa ni faraja kwao, kwani tatizo la maji limekuwa kero kubwa kwao.
Kuharibika kipindi mpaka dakika hii hatujapata maji kikamilifu. Sasa tunategemea tutapotia hiyo tuliokabidhiwa kwenda ikawa asaheri, wananchi wangu wote watapata maji kwa ukamilifu.
Sana kama imekitokezea hata saa hizi naanza kazi ngule nalima, nimelima chukwani, mimi kazi yangu ndio kulima, nalima na njugu sana. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Hata hivyo, ZBC imeshuhudia mafundi kutoka mamlaka ya maji ZAWA wakiendelea na zoezi la uwekaji wa mita katika kisima hicho cha Kiembe Samaki, ambapo fundi Hakimu Omar akawataka wananchi kutumia maji kwa nidhamu.
Hichi ni kitu kama cha mashine ambayo ni kama sisi binadamu, mara tunakuwa wazima, mara tunakuwa wagonjwa. Sasa na hichi nacho kinakwenda hivi. Hizi mita zinawapa nafuu sana kwa utumiaji wa maji.
Mimi ni Farida Idi wa shirika la utangazaji Zanzibar.